Kamanda wa polisi mkoa wa Geita Mponjoli Mwabulambo amesema tukio hilo limetokea Aprili 18 mwaka huu katika kijiji cha Nyarugusu eneo la Ziwani, ambapo watu ambao hawajulikani idadi yao waliingia na kuvamia katika familia ya Bwana Adonia Elias, mfanyabiashara mwenye umri wa miaka 32, na baada ya jeshi la polisi kupata taarifa lilifika eneo la tukio bila ya kuchelewa.
Ni mhalifu na amewahi kukamatwa na kuna kipindi aliwahi kufikishwa hata mahakamani, na uhalifu wake sana sana ulilenga kwenye hizi nyumba za ibada na hasa ya makanisa ya Kipentekoste, na aliweza kuiba karibuni mara mbili katika nyakati tofauti tofauti. Mara kwanza hata alipowahi kuiba alikamatwa na upelelezi ulifanyika na hatimaye aliweza kufikishwa mahakamani, lakini kwa sababu ya imani, hawa wenzetu wana imani sana haya mambo ya kiroho, waliweza kumsamehe. Kwa hiyo akarudi mitaani. Sasa hii mara ya mwisho inadaiwa kwamba alikuwa pia ameshiriki katika wizi wa kanisa moja huko Mwatulole. Alikuwa ameiba vyombo vya muziki kama sikosei.
Kamanda Mponjoli amemtaja aliyefariki dunia kuwa ni Faustini Bonifasi, mkazi wa kijiji hicho, ambaye mwili wake haufahamiki. Wakati wa majibishano na askari alijeruhiwa maeneo ya paja la kushoto na maeneo ya mgongoni na alifariki dunia wakati akipelekwa hospitali kupatiwa matibabu, huku askari mmoja mwenye namba ya H4275 PC Pearson alijeruhiwa kwa panga na anaendelea na matibabu.
Nimesema waliweza kutoroka na nimesema kwamba tuko tukio tunalifuatilia kwa kina kwa maana ya kuweza kuwabaini hawa watu wengine ambao waliweza kutoroka ili tuweze kuwakamata, lakini pia sheria iweze kuchukua mkondo wake.